Wanajeshi 15 wa Israeli wajeruhiwa katika mashambulizi ya makombora ya Hezbollah. Harakati ya mapambano ya Hezbollah ya Lebanon imeyashambulia kwa makombora maeneo mbalimbali ya utawala wa Kizayuni na kuwajeruhi wanajeshi 15 wa utawala huo. Shirika la habari la IRNA limeripoti kuwa makombora hayo yaliyovurumishwa na Hezbollah kuelekea maeneo yanayokaliwa kwa mabavu Israeli yamesababisha kusikika ving'ora vya hatari katika maeneo ya Manarei na Mergiliot huko Esba al-Jalil. Hezbollah imevurumisha zaidi ya makombora 25 kwenye eneo la Karmel huko Al-Jalil ambapo ving'ora vya hatari vimesikika katika eneo hilo. Harakati ya Hezbollah ya Lebanon imerusha pia makombora upande wa kaskazini mwa Golani inayokaliwa kwa mabavu. Baadhi ya duru pia zimeripoti kuhusu kupenya ndege kadhaa zisizo na rubani katika eneo la Niot Mordecai huko Al-Jalil. Wakati huo huo, hospitali ya Kizayuni ya Zif katika eneo la Safed imetangaza kuwa wanajeshi 15 wa Israeli walihamishiwa katika hospitali hiyo kutoka katika maeneo ya vita yanayopakana na Lebanon kufuatia mashambulizi ya Jumapili usiku ya Hezbollah. Vilevile, mkutano wa hivi punde zaidi wa baraza la mawaziri la vita la Israeli umetoa mawazo mapya ya jinsi ya kuachilia mateka wa Israeli. Dmitry Gendelman, mshauri katika ofisi ya waziri mkuu wa Israeli, anasema mawazo mapya kuhusu mipango ya kuachiliwa kwa mateka yalipendekezwa katika mkutano wa baraza la mawaziri la vita. Alisema. Aliongeza kuwa mkutano huo ulianza mwishoni mwa Oktoba 20 na ulidumu kwa saa kadhaa. Mvutano ulizuka tena Mashariki ya Kati Oktoba 7 baada ya wanamgambo wa kundi la Hamas lenye itikadi kali la Palestina lenye makao yake ukanda wa Gaza kuanzisha mashambulizi ya kushtukiza kwenye eneo la Israeli na kuua wakazi wengi wa Israeli wa Kibbutz wanaoishi karibu na mpaka wa Gaza na kuwateka nyara zaidi ya Waisraeli 240 wakiwemo wanawake, watoto na wazee. Baada ya hapo, Israeli ilitangaza kuzingira kabisa eneo la ukanda wa Gaza na kuanzisha mashambulizi ya mabomu katika eneo hilo na baadhi ya maeneo nchini Lebanon na Syria, pamoja na operesheni ya ardhini dhidi ya Hamas katika ukanda wa Gaza. Mapigano pia yanaripotiwa katika ukingo wa Magharibi. Vilevile, harakati ya Hezbollah ya Kishia Lebanon imefanya majaribio ya kuwaua wanasiasa wengine wawili wa Israeli baada ya kushambulia nyumba ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, kulingana na ripoti ya kituo cha television cha Al Arabiya ikinukuu vyanzo. Majina ya wanasiasa ambao walikuwa walengwa wa majaribio ya mauaji hayakutajwa. Hata hivyo, ilibainika kuwa upande wa Israeli ulijibu hatua za Hezbollah kwa ujumbe wa kutishia kuharibu kabisa ngome muhimu ya shirika hilo katika viunga vya kusini mwa Beirut ikiwa mashambulizi dhidi ya maafisa wa Israeli katika mji mkuu wa Lebanon yataendelea. Hezbollah ilipokea ujumbe huo lakini bado haijafanya maamuzi yoyote kuhusu swala hilo, kituo cha television cha Al Arabiya kimesema kikinukuu vyanzo vyake. Hapo awali, waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alimshutumu wakala wa Iran kwa kujaribu kumuua yeye na mkewe katika shambulio la ndege isiyo na rubani karibu na mji wa Kaisaria mnamo Oktoba 19 na kuapa kuwa haitaizuia Israeli kuendelea na operesheni zake za kijeshi dhidi ya Hamas na Hezbollah. Kwa upande wake, Dmitry Gendelman, mshauri wa ofisi ya waziri mkuu wa Israeli, alisema kwamba ndege hiyo isiyo na rubani ilirushwa kuelekea nyumbani kwa Netanyahu huko Kaisaria, na alisema kuwa tukio hilo halikusababisha hasara na waziri mkuu na mkewe hawakuwa nyumbani wakati wa shambulizi hilo. Vilevile, Marekani imekuwa mateka wa sera yake ya kutoona mbali katika Mashariki ya Kati, huku mamlaka za Israeli zikifanya kazi kwa uwazi bila kujali utawala unaoongozwa na Joe Biden. Mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja Mataifa Vasily Nebenzia anasema tangu kupitishwa kwa azimio nambari 2735 la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuunga mkono usitishaji vita kati ya Israeli na vuguvugu la Hamas, hali imetoka nje ya udhibiti. Uongozi wa Israeli ulianza kuchukua hatua bila kujali wa Marekani na kuwabeba. Operesheni mbalimbali za hadhi ya juu ikiwa ni pamoja na mauaji ya kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah bila uratibu wa awali, nao Waisraeli wamechagua waziwazi suluhisho la nguvu kwa suala la Palestina pamoja na makabiliano yao na Iran, haswa kwa ushirikishwaji kamili wa suala la Palestina. Hivyo kwa namna hiyo inaonyesha kwamba Marekani inageuka kuwa mateka wa mipango yao wenyewe. Sera ya sasa ya Marekani inaondoa uwezekano wa kuanzisha tena mazungumzo kuhusu usitishaji vita wa Gaza, inahatarisha usalama na mamlaka ya Lebanon, Syria, Iran na inazidisha hatari ya kulitumbukiza eneo lote kwenye dimbwi la migogoro. Mwisho wa kumnukuu. Kwenye vita hivyo vya Israeli na makundi ya Hamas ni kwamba takriban roketi 25 zimerushwa kutoka Lebanon kuelekea Israeli katika mashambulio ya hivi punde kaskazini mwa jimbo la Kiyahudi, jeshi la ulinzi la Israeli limesema. IDF nikinukuu taarifa yao kupitia Telegram, wanasema baadhi ya makombora yalinaswa Baadhi ya roketi zilianguka kulingana na jeshi la Israeli, lakini bado hawajaeleza kama kuna majeruhi wowote walioripotiwa. Vilevile Israeli inachukua hatua nchini Lebanon bila kuzingatia sana ushauri wa Marekani. Mjumbe wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasil Nebenzia anasema kuhusu msimamo wa Marekani kuhusiana na makabiliano kati ya Israeli na Lebanon, mantiki hiyo inatumika hapa kama ilivyo kwa Gaza. Waisraeli wanazidisha shughuli za kijeshi bila kujali mshirika wao mkuu wa kimkakati. Kwa kusema tofauti, mkia unatingisha mbwa. Pengine hii haitokani sana na kutokuwa tayari kwa Marekani kuweka shinikizo kubwa kwa uongozi wa Israeli, lakini kwa kutokuwa na uwezo wa kushawishi hatua za Jerusalem Magharibi kwa njia yoyote. Vile vile mamlaka ya Israeli imeuarifu utawala wa Marekani kuhusu masharti ambayo watakuwa tayari kusitisha mapigano karibu na mpaka wa Israeli na Lebanon, Axios imeripoti. Wiki iliyopita Israeli iliipatia Marekani hati inayoelezea masharti yake ya suluhu la kidiplomasia ili kumaliza vita nchini Lebanon na kuhakikisha wanarejea kwenye makazi yao katika pande zote za mpaka. Axios ilisema akinukuu maafisa wa Marekani, moja masharti ni kwamba jeshi la ulinzi la Israeli lazima liwe na uwezo wa kuchukua hatua kali dhidi ya uwekaji silaha tena wa vitengo vya Hezbollah na urejeshaji wa miundombinu ya kijeshi ya harakati hiyo. Zaidi ya hayo, Israeli inadai kwamba jeshi lake la anga liwe na uhuru wa kufanya kazi katika anga ya Lebanon. Kwa mujibu wa tovuti hiyo, waziri wa mambo ya mikakati wa Israeli Ron Dermer alikabidhi hati hiyo kwa mjumbe maalum wa rais wa Marekani Amos Hochstein. Hochstein anatarajiwa kufanya mazungumzo kuhusu masharti ya makubaliano ya kufikia usitishaji vita kusini mwa Lebanon. Hochstein atawasili Beirut mnamo Oktoba 21 na kukutana na waziri mkuu wa Lebanon Najib Mikati na spika wa bunge Nabih Berri kama ilivyoripotiwa na gazeti la Al Nahar. Vile vile kwenye eneo hilo hilo la vita vya Israeli, jeshi la anga la nchi hiyo limeshambulia mji wa Baalbek katika bonde la Bekaa mashariki mwa Lebanon, Al Jazeera imeripoti. Kulingana na kituo cha television, takriban watu 4 waliuawa katika shambulizi hilo na 10 kujeruhiwa. Haikubainisha iwapo waliopoteza maisha ni raia au wanamgambo kutoka chama chenye makao yake nchini Lebanon cha Shiite Hezbollah. Vile vile takriban ofisi 5 za Al-Qard Al-Hassan, chama cha kifedha kinachofadhili Hezbollah nchini Lebanon, zimeshambuliwa na Israeli, kituo cha television cha Al Hadath kimeripoti. Kulingana na Al Hadath, makombora yalirushwa katika majengo mawili ya ofisi ya Al-Qard Al-Hassan kusini mwa Beirut pamoja na ofisi zake za kikanda huko Baalbek, Rayak na Hamel. Jeshi la ulinzi la Israeli lilisema Jumapili kwamba litalenga ofisi za Al-Qard Al-Hassan kote Lebanon na kuna zaidi ya ofisi 30 kama hizo. Mashambulizi ya Israeli kusini mwa Beirut yanazua taharuki miongoni mwa watu wanaokimbia kitongoji cha Dahia, ngome ya Hezbollah mjini humo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Naibu kamanda wa uratibu wa kikosi cha Quds cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran amesisitiza kuwa kikosi na vikosi vya ulinzi vya nchi hiyo vimejiandaa kikamilifu kujibu tishio lolote dhidi ya nchi hiyo kufuatia kupamba moto mivutano katika eneo. Brigadia Jenerali Iraj Masjedi amesema kuwa vikosi vya ulinzi vya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran vimejiandaa kikamilifu kila siku kukabiliana na tishio dhidi ya ardhi ya Iran. Akizungumzia ushiriki mkubwa wa Iran katika hafla ya mazishi ya Meja Jenerali Abbas Nilforoushan, kamanda mwandamizi wa IRGC ambaye aliuawa shahidi mwezi uliopita akiwa pamoja na katibu mkuu wa harakati ya Hezbollah ya Lebanon katika shambulio la anga la Israeli dhidi ya nchi hiyo, Brigadia Jenerali Masjed amesema hamasa hiyo imethibitisha azma na kuwa tayari wananchi kuendeleza njia ya mashahidi. Anasema hatutarudi nyuma mkabala wa kuuliwa shahidi makamanda wetu na tutalipiza kisasi kwa Wazayuni kwa kumwaga damu ya mashahidi wetu wapendwa na wananchi madhulumu wa Palestina, amesema kamanda Iraj Masjed. Tel Aviv imetishia kuishambulia Iran na Teheran imeapa kutoa jibu la kuangamiza mkabala wa chokochoko zozote dhidi yake. Vile vile ripota maalum wa Umoja Mataifa kuhusu hali ya haki za binadamu katika maeneo ya Palestina yanayokaliwa kwa mabavu ameyataja mauaji ya kimbari yanaendelea kufanywa na Israeli katika ukanda wa Gaza kuwa ni aibu ya pamoja ya karne, huku jamii ya kimataifa ikishindwa kulinda haki za Wapalestina. Bi Francesca Albanese ameeleza hayo katika ujumbe wake aliotuma kwenye mtandao wa kijamii wa X, ikiwa umepita zaidi ya mwaka mmoja wa mauaji ya kimbari ya Israeli dhidi ya wakazi wa Gaza ambayo yameua maelfu ya watu wasio na hatia na kusababisha karibu jamii nzima ya ukanda huo ulio chini ya mzingiro kuwa wakimbizi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio.
The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.